Nilikuwa nadai milioni 250 RB hapa.
Baada ya kijana Moses Laizer, mkazi wa mkoa wa Arusha, kushindwa kesi Mahakama Kuu ambayo aliifungua akidai moja ya kampuni milioni 250 baada ya kutumia picha yake bila ridhaa yake, hatimaye kijana huyo amezungumza na waandishi wa habari na kudai kwamba anatishiwa kifo na mtu aliyempigia simu.
Kwa majina naitwa Moses Lulunge Laizer, nimezaliwa Ngorongoro, lakini kwa sasa nipo Arusha, ndio sehemu ambayo nakaa. Nimerudi tena kwa jamii kidogo kwa sababu juzi tarehe 16 mwezi wa 5 kuna kesi ya kwangu ambayo ilifanyika hukumu Mahakama Kuu ambayo iliamuliwa na Mheshimiwa Masati, na niliweza kupokonywa haki yangu. Lakini pia pamoja na hayo yote kwamba nimeenda nikachukua faili yangu kwa wale wanasheria ambayo walikuwa wanasheria yangu, na nikaenda kuchukua faili yangu kwa sababu siwezi kuwatumia tena kwa jinsi ambayo wamenifanyia na kunipokonya haki yangu. Lakini baada ya jana kuleta faili na kurudi nyumbani kwangu ninapokaa muda ya saa 3:46 tarehe 19 mwezi wa 5, nimepigiwa simu na mtu ambayo asiyojulikana alioshindwa kujitambulisha yeye ni nani, na baadaye kumhoji maswali yeye ni nani, kwa sababu amesema kwamba anataka kuniona, na nikamuuliza maswali yeye ni nani unataka kuniona, na akakataa kujitambulisha. Lakini baadaye nikamuuliza maswali, ni njema sana ukijitambulisha wewe ni nani, kwa sababu sikufahamu, na akasema kwamba utanifahamu tu na utajua mimi ni nani. Na nikaanza kupata hofu sana kwamba kutokana na kwamba hii kesi yangu nimezungushwa muda mingi na ni haki yangu, pengine siwezi kujua kama ni kampuni wanatafuta namna yoyote waniondoe ili nisifuatilie haki yangu au ni nani. Lakini kwa siku ya leo tena nimeweza kwenda polisi kutoa taarifa kwa namba ambazo nimepigiwa jana na kutishiwa maisha. Kwa hivyo kwa haraka haraka tu kwamba maisha yangu yako matatani.
Licha ya kijana huyo kudai ya kwamba alikimbiwa na mawakili wake pamoja na kwamba aliwalipa fedha, amesema kwamba hukumu hiyo imetoka na kubaini ya kwamba mkataba uliofikishwa mahakamani na moja ya kampuni haukuwa na majina ya Moses Laizer, licha ya kusema kwamba picha yake ilitumika katika baadhi ya mabango.
Nilikuwa nadai kuna kampuni walichukua picha zangu kuweka mabango nje ya Tanzania na Kenya na social media, na nikawapeleka mahakamani, nikawa nadai haki zangu. Kwa hivyo ile kampuni kuna mkataba feki wameleta mahakamani ambayo sio majina yangu. Wakili wangu hawajaweza kupinga ile mkataba feki iliyoletwa. Kwa hiyo ndio iliyoninyima haki yangu ambayo sio majina yangu wala sio signature yangu. Nilikuwa nadai milioni 250 na asilimia 21 kwa mwezi kesi ilipoanza mpaka itakapoishilia, na gharama zote za mawakili pamoja na muda wangu. Siwezi kujua ni nini kwa sababu nimewalipa na siku ya kesi hawajaweza kufika mahakamani, Mahakama Kuu, siku ambayo hukumu imetoka. Lakini pia kesi ilipotolewa hukumu mahakama ya wilaya hawajaweza pia kwenda mahakamani, hawajaweza kuja mahakamani, na nimepiga simu nyingi sana ndio baadaye wakaja wakawajua na waandishi habari. Kwa hiyo mara zote ya hukumu ya kesi yangu hawajaweza kufika mahakamani na sijui ni kwa nini. Siwezi kujua amekula rushwa, lakini kwa haraka haraka tu kwamba siwezi kusema chochote kwa sababu walikubali ile mkataba feki ingizwe mahakamani bila kupinga wao. Kwa hiyo iliyoninyima haki yangu ni ile kwamba wao wenyewe ndio wameruhusu ile mkataba feki ingizwe mahakamani. Ndio, hizi ni faili yangu nimechukua jana. Nimeenda kwa polisi, nimetoa taarifa, kwa hiyo imeandikwa taarifa na nikapewa na RB. RB hapa. RB ni hii hapa. Hii ni RB na ambayo leo nimeweza kwenda kituo cha polisi Central na nikatoa taarifa nikapewa RB.